Habari za muda huu ndugu wapendwa, karibuni tena, na leo nitakwenda kuelekeza namna ya kufanya deposit kwenye akaunti yako ya BETS2WIN, namna ya kuweka pesa kwenye akaunti yako ya BETS2WIN kwa ajili ya kuwekeza moja kwa moja bila kupoteza muda. Itabidi hatua ya kwanza uingie kwenye akaunti yako au ulogin kwa neno lingine, then kisha utashuka chini. Ukishuka chini ya hizi package tatu ambazo zinapatikana, ya kwanza hiyo hapo, ya pili na hiyo ya juu kabisa ya $5 mpaka 50. Chini yake hapa kuna sehemu utaiona hapa kumeandikwa enter how much you want to deposit. Kwa hiyo hapo utajaza kiasi ambacho unataka kuweka, lakini kiwe kwenye upande wa dola, si tunaelewana, iwe kwenye dola au USDT. Kwa mfano unataka kuwekeza labda $1,000, utaandika hapa 1,000. Unataka kuwekeza $1,000, utaandika hapo 1,000 ambao ni sawasawa na kuanzia labda 2,800,000 mpaka 3 milioni, itategemea na rate ya muda huo ya USDT ni kiasi gani. Kwa ukishaandika 1,000 utabonyeza hapo mbele. Kwa kama unataka kuweka $100 utaandika 100, kama unataka kuweka $500 utaandika 500. Yeah. Kisha utabonyeza hapo palipoandikwa confirm deposit. Confirm nini? Confirm deposit. Kwa hiyo hivyo ndo utatakiwa kufanya. Yeah. Kwa hiyo tutabonyeza confirm deposit. Ukisha click confirm deposit itaandika your invoice has been created. Kwa hiyo utaingia humo ndani, utaona hapa ndo invoice yako imetengenezwa $1,000. Hii ya $100 ndo ambayo tayari imeshakamilika, na ukisogea huku utaona hapa imeandikwa paid out. Si tunaelewa? Hii ambayo tayari imekamilika utaona imeandikwa paid out. Hii ambayo inasubiri imeandikwa waiting. Si tunaelewana? Kwa maana hiyo, ili kukamilisha wewe muamala wako utatakiwa kubonyeza hapa palipoandikwa actions ili kupata address ya kuweka hizo dola. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa utabonyeza hapo palipoandikwa action. Ukishabonyeza kwenye action zitakuja sasa, una deposit kwa njia gani? Either udeposit kwa hii tunaita USDT TRC20 au deposit kwa Bitcoin au udeposit kwa Litecoin. Sisi tumeelewana? Kwa kuna hizi njia tatu za kudeposit kwenye akaunti yako. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa maana hiyo wewe kwa mfano unahitaji kudeposit kwa USDT ambayo ndio njia rahisi, ndio njia wengi wanatumia. Utakliki kwenye USDT TRC20. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo utapokea hii kodi ya kuscan au la utatakiwa kukopi hii. Utatakiwa kukopi hii address hapa. Ya, utaikopi hii address, utakwenda kusend hizo amount. Lakini tukumbuke kwamba baada ya dakika 45 hiyo oda yako itakuwa cancelled. Kwa hiyo ukisha request ku deposit hakikisha ndani ya dakika 45 unafanya deposit. Sisi tunaelewana mpaka hapo ya. Kwa hiyo wakati unatuma pesa, si mnaona hapa imeandikwa add the network fee the amount to be sent. Send only USDT TRC to the above address. Kwa hiyo utatuma kwa mfano uli request kutuma $1,000 utaadi na $2 kama charge. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa kama unataka kuwekeza $1,000 weka $1,002. Unataka kuweka $500 weka $502. Hayo ndo makato ambayo ni njia mojawapo ya kutengeneza kipato kwenye kampuni. Sisi tunaelewana? Kuna makato wakati wa kudeposit na makato wakati wa kutoa, na ni kiasi kidogo tu cha $2. Sisi tumeelewana? Na mtu ambaye anawekeza $1,000 imagine anakuja kutengeneza $2,000. Kwa hiyo $2 si kitu. Yeah, kwa hiyo ni makato tu ya kawaida ambayo kila sehemu yapo. Kama mitandao ya simu tu ilivyo kawaida, ukimtumia mtu unakatwa, ukitoa pesa unakatwa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ipo hivyo. Yeah, kwa hiyo kama unawekeza $10 weka 12. Hii mbili ni makato. Unawekeza $50 weka 52.
Unawekeza dola 55, weka 57, hivyo una hadi mbili. Unawekeza dola 10,000, weka dola 10,002, 10,000 na dola mbili hapa unaziadi. Si tunaelewana? Yeah. Kwa mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeelewana. Utaikopi hiyo then utatuma pesa yako. Si tumeelewana? Ukishatuma pesa yako hapa itakuwa ni instant, yaani utaona tu tayari imeshaandika paid out. Hapa itakuja tu paid out, paid out, pesa yako itaingia kwenye akaunti yako na utakuwa tayari umeshawekeza. Na hapa hizi ni investment plans, si tumeelewana? Hizi ni investment plans na inakuonyesha wakati gani ambao wewe ume deposit, yeah. Kwa mfano hii hapa nimewekeza dola 100, si tunaona hapo wote nimewekeza dola 100 ambayo niliwekeza tarehe 3 mwezi wa 9. Inakuonyesha hapo kama nitawekeza tena dola 1,000 hivyo hivyo, inakuwa ni mkataba mwingine. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na mkataba zaidi ya mmoja kwenye akaunti moja. Kwa hiyo ukisha deposit dola 1,000, dola 100 hizo unaweza ukaongeza dola 100 nyingine au ukaongeza labda dola 500, una upgrade, yani unapanda. Si tunaelewana? Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na nani zaidi ya moja na zote zitakaa zinatengeneza faida kwenye akaunti yako. Kwa yoyote ambaye atakuwa na changamoto ya kufanya deposit, either hana hizo USD, anaweza akanitafuta mimi nikamtumia hizo USD au nikamtafutia wakala ambaye ni mwaminifu akamwekea, au kama anatumia Binance pia anaweza kununua huko huko kwenye Binance au exchange yoyote kisha akadeposit. Lakini changamoto ya kudeposit ni wewe tu, una uwezo wa kudeposit kwa T shillings, kama ni Kenyan shillings, kama ni hela yoyote ile. Wewe nitafute, nitaweka namba yangu ya description na namba yangu ya simu ya WhatsApp kwenye description pamoja na link ya usajili kwa ambao wanapenda au ambao watakuwa interested na hii biashara. Kwa hiyo hii ni biashara nzuri sana. Cha muhimu tu ni kuelewa kwamba investment yoyote inahusiana na riski. No risk, no money. Sisi tunaelewana? Na kama haupo tayari kuriski, wewe haupo tayari kufanikiwa. Kwa hiyo kila kitu kina riski na riski ni muhimu iwe calculated, yani fanya riski ambayo una uwezo nayo. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ndio ushauri wangu. Kwa ushauri zaidi unaweza ukaona wataalamu wa uwekezaji wakakuelewesha, lakini biashara hii ndivyo ilivyo. Kwa mfano tu, kwa faida ya watu wengine wasiofahamu kwamba inatengeneza kiasi gani. Hii inatengeneza, ina double mtaji wako. Tumeona hapo kwenye limit imeandikwa dola 200. Mimi nimedeposit dola 100. Ningedeposit dola 1,000 ingekuja hapa dola 2,000. Sisi tunaelewana? Na katika uwekezaji kuna package tatu za hii kampuni. Sisi tunaelewana? Kuna package tatu. Ambapo package ya kwanza hii yenyewe ni dola 5 mpaka dola 50. Hii ni package ya kwanza. Na hii package ya pili yenyewe inahusiana na dola 51 mpaka dola 599. Na package ya tatu ni dola 600 na kuendelea. Sisi tunaelewana? Sasa hizi package zinatofautiana mapato ya kila siku. Kama utaweka hiyo dola 5 mpaka 50 utakuwa unapokea asilimia 1.5 ya mtaji wako kila siku. Na kama utawekeza kuanzia dola 51 mpaka 599 utapokea asilimia 2, na hiyo 600 na kuendelea utapokea asilimia 2.5. Sisi tumeelewana? Referral bonus kama kawaida asilimia 10 ya kiasi ambacho mtu ambaye umemwalika ataweka, japokuwa kualika watu si swala la lazima. Ni kama unahitaji kujiongezea kipato, unaweza ukashare link yako kwa ajili ya hizi bonus. Yeah. Kwa nadhani mnaona hapo. Yes. Kwa hizo ndo package tatu ambazo zipo kwenye kampuni. Yeah. Kwa hiyo kwa maswali zaidi nitaweka pia namba yangu hapo kwenye description. Kwa mtu ambaye ana swali lolote, ana mchango wowote, ana maoni yoyote, tunaweza tukashare ideas kupitia namba hiyo ya WhatsApp.
Karibuni sana.